Mchungaji pamoja na wageni wetu, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana kwa maripoti ya mwezi wa tano. Najua kila mchungaji amekuwa katika assembly kwa mwezi mzima na Mungu akiwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie neno la Bwana. Yeremia namba 33 mistari ya kwanza mitatu. Neno linasema, tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili lithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia akiwa kwenye ulinzi, Mungu akamtokelezea kwa njia ya kusema naye. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia neno moja tu, niite nami nitakuitikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inamaanisha ya kwamba Mungu anahitaji sisi tumuite, maana sisi anajua, anaona shida yetu. Vile alivyoona Yeremia amefungwa na analindwa, ikaonekana njia tu ya kipekee ni kwamba akimuita yeye ataitika, na uzuri akiitika anasema nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, nimesimama mbele yako kukuambia ya kwamba kuna mambo makubwa usiyoyajua na utayajua tu ukimuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale husema nina theology, nimeenda kwa theolojia, nina diploma in theology, lakini nakuambia apply pia theology. Si useme amen? Ukiapply theology ukiongeza na theology italeta matokeo. Watu wamepotea kwa neno moja. Baada ya kusoma anajivuna amesoma, ana degree, lakini ukikosa maombi na kuambia degree yako italala kwenye box, na huku kuna mambo yanatendeka kwa assembly mahali upo, hutagundua. Wacha niwaambie kile Roho amenifunulia hapo. Umewahi kujiuliza kwamba kwa nini mimi nimekuwa mahali hapa, lakini kuna mambo ambayo yalijificha? Mwingine tunataka kumleta kwa sababu yeye ako na theology, na maanisha nisi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtu wa theology, ndio inamtawala, sio theology. Theology si mbaya, soma ikupe mwelekeo, lakini magoti ifanye kazi. Niite nami nitakuitikia. Kuna yale makubwa usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu hii nilipokuwa naipitia nasema, unaweza kaa na mtu ambaye anaweza maliza wewe, lakini kama si kwa maombi hautamtambua. Lakini kwa maombi Mungu atakuletea kwa ndoto usiku na utaona mtu na vitendo vyake vyote.
Amen.
Mimi nashukuru haijakaa muda mwingi niliona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii sasa inamaanisha mchungaji, ukifanya huduma minus maombi, Utaona. Utatembea kwenye giza tu, kwenye giza tu, lakini wale ambao Mungu anawaonyesha ni wale wanamuita. Bwana Yesu asifiwe. Kuita Mungu si gharama. Amen. Kuna mambo pita yale hujui. Ili ujue, ita Mungu. Atakuonyesha. Kuna challenges kwa assemblies zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi changamoto hutaziweza peke yako. Ukimuita Mungu, Baba, si unisaidie. Vile Musa alizoea kuita Baba. Nina imani atakwambia shida hii kanisa, injili imehubiriwa, sasa badilisha, fundisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo maneno? Unajua kuna kanisa unaweza hubiria, unahubiri, unahubiri, lakini hakuna kubadilika. Lakini unapomuitisha Mungu, Mungu, nimehubiri hapa miaka 3, sioni mabadiliko, nifanye nini? Utaona akikwambia badilisha. Usiwe mchungaji wa kawaida. Unajua kuna mchungaji ambaye anaonekana wa kawaida, mshirika anakuona tu wa kawaida. Wale wanaomuita Mungu hawaonekani wa kawaida. Sema amen. Amen. Wale ambao wanamuita Mungu, Mungu anawafanya na watia nguvu kila saa. Unahubiri Jumapili hii, watu wanabarikiwa, wanadhani injili imeisha. Wacha ukuje Jumapili nyingine, injili bado inasonga. Si useme amen. Lakini ukijifanya ati utafanya tu hivi, alafu nakuja na kuambia utafika kwa madhabahu, kila kitu kimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuite Mungu Migori East na Mungu ataitika. Uzuri akiitika ndio anaanza kuleta ufunuo. Ataleta ufunuo kwako mwenyewe. You know kwamba unaweza kuwa shida mahali ulipo. Unajua hivyo? Kwa sababu gani? Unaweza kuwa wewe unachukia wengine, hutaki kuona mwingine abarikiwe, ndio maana Mungu hakubariki. Lakini ukimwita Mungu atakushuhudia wewe una uchoyo. Wewe ni mbaya, alafu unasema Yesu nisamehe. Sasa ukiinua mikono baraka zinakuja. Kuna wengi ambao hawatabarikiwa kwa sababu ya roho mbaya. Hataki kuona mtu akiendelea. Na hiyo ukiwa nayo hausongi, lakini ukimuita Mungu utafunuliwa. Kwa hiyo tuishi maisha ya kumuita Mungu. Wacha maombi yawe sehemu ya maisha yetu. Ndio nguvu zetu, ndio uweza wetu. Simama tu kwa miguu zako. Asante.
Jehovah, you are King of Kings, Lord.
Mungu ambaye Bwana ulimuita Yeremia, ukamwambia Bwana, niite tu
That we come before this today. I know Jehovah, you have a purpose for us this day. I know you have good plan for us, Jehovah.
Asante kwa maombi yawe sehemu ya maisha yangu Bwana.
That we call upon your name.
Sasa kila dakika Baba ni karibu.
That we call upon you every time, Jehovah. You have need upon you, Jehovah, Jehovah, for anointing.
Baba, nikuite na kuamini. Asante kwa
In the book of Jehovah, this day.
ni Mungu
Ndani ya moyo wangu, neema.
wewe ukituita Bwana
Na ukatembea pamoja nasi Mtakatifu.
bali
Lord, katika jina la Yesu.
Jehova Mungu ni mwema, asante.
Nenda wewe kwa ajili yako mahali hapa. Na kutenda mema kwa ajili ya maisha yetu Mtakatifu. Katika jina la Yesu.
Inua tu mikono zako tuombe na wewe. Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, tunasema asante.
Asante Yesu.
Wewe ni Mungu wa Yeremia.
Baba.
Ulimuona akiwa mahali ambapo alizingirwa na maaskari. Wewe ukamuita ukamwambia, ukiniita nitakuitikia.
Yo Yehova.
Kuna mambo usiyoyajua nitakuonyesha utayajua. Baba, tuko hapa sisi ni watumishi wako. Bila wewe hatuna chochote tutakachokijua.
Jehova.
Baba, ninakataa kila nguvu za giza ambazo zinaleta unyonge katika maombi, ambazo zinaleta unyonge katika kusoma maandiko, katika ikapate kushindwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shindwe.
Roho Mtakatifu utusaidie, maana Bwana mtumishi yeyote bila maombi hataweza. Tutatembea pasipo kuona mahali ambapo kuna shida.
Jehova.
Baba, tunajua watoto wako ambao ni washirika wetu wanatutegemea. Sisi ndio mwanga ambayo inahitaji tuwaonyeshe njia ambayo watapitia.
Jehova.
Na Baba, tukitembea kwenye giza watapotea.
Yes.
Wachungaji Migori East mikononi mwako.
Baba.
Baba, assemblies zetu mikononi mwako.
Yes.
Baba, naomba umoja, upendo na ushirika.
Baba.
Baba, mambo ya mafarakano uondoe.
Noa.
Shetani anapenda kuona mahali watoto wanakaa kwa amani, anakuja anaingilia.
Oh Baba.
Ninafunga njia zake, ninafunga mianya zote, ninafunga mawazo yake, nikiteka nyara kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu, tukapate kushindwa.
Baba Yesu. Oh Yesu. Oh fungua Yesu. Katika jina la Yesu. Oh. Shindwe. Katika jina la Yesu.
Wewe ni umoja Baba, Endelea kuonekana.
Mm.
Watumishi wamefanya kazi kwa mwezi mzima.
Mm.
Baba, wamekuwa kwenye madhabahu jana, wamekuja kwa madhabahu ya wilaya.
Mm. Baba.
Ninatamka baraka juu ya maisha yao, ninatamka baraka juu ya maisha yao.
Jehovah. Jehovah.
Watoto wao wabarikiwe, kazi ya mikono yao ibarikiwe.
Ndio Yesu. Baba.
Baba, wakisoma wabarikiwe, jina lako litukuzwe.
Jehovah. Yes.
Nitakapofika kwa madhabahu ya executive, wilaya hii ibarikiwe, makanisa yote yabarikiwe, wachungaji wabarikiwe.
Baba. Jehovah. Yes. Yes.
Asante kwa baraka ambazo utafungua, ni kwa sababu wewe ni Bwana.
Baba. Yes.
Baba, nisilombo tuombe katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Omba. Amen.